Nimeanza mpira tangu mtoto mdogo. Yaani ndio namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilionyesha kipaji kimoja cha hali ya juu. Kwa sababu gani? Tulianza mipira katika miaka ya 70 na kocha mmoja ndio Stanclescu, profesa kutoka Romania. Huyo kocha ndio alitufundisha pale tukiwa tuna miaka 13, tulikuwa tuko matumbo wazi Jangwani. Kipindi hicho hata klabu ya Yanga lile jengo la Jangwani lile halijajengwa lile. Kwa klabu yao ilikuwa iko mtaa wa Mafia kipindi miaka hiyo. Kwa hiyo tulicheza pale tangu tuko wadogo na kundi letu lilikuwa liko kubwa tu. Walikuja watoto kama 300, tukafanywa mchujo, tukatokea pale watoto 60. Wale wengine wote ilibidi walioachwa. Tulichukua tu wale wenye vipaji. Kwa hivyo kitendo kile kitusaidia katika magokipa, tulikuwa magokipa zaidi ya 10. Basi tukapita magokipa 4 tu. Na namshukuru Mungu katika wale makipa 4 mimi ndio nilikuwa kipa namba 1. Na kilichonisaidia zaidi, kuna siku moja timu ya A tulikuwa na kawaida tuna train pale kuanzia saa 8 mwisho saa 10 tunapisha wakubwa. Shuleni tulikuwa tunatoka saa 7 mashuleni. Wakati unajua tulikuwa bado tuko shule za msingi mpaka baadaye tukaingia sekondari. Mimi shule ya msingi nilisoma hapa University Primary School, siku hizi inaitwa Mlimani. Na baada ya kutoka hapo nilihama kwa sababu ya mpira, wakanichukua nikawa nacheza nasoma shule ya Karume. Karume tulipotoka pale kwa tulipopass tukaenda Mzizima. Mzizima ndio tukacheza pale, tukasoma sekondari pale mpaka tukamaliza. Na nashukuru kwamba mimi nilikuwa nasomewa na klabu ndio ilikuwa inanisomesha pale. Na walikuwa wananilipia mimi school fees, na tulikuwa tuko wengi tu na wenzangu akina Adolf Richard Mkweche, kina Godiani, kina Kasimanala, kina Tostao. Kwa hivyo tulikuwa kundi letu tulikuwa kubwa, na kikosi hicho ndio kilichopanda mpaka kenda Yanga B. Baada ya kupanda Yanga B baadaye baada ya kupanda Yanga B sasa ndio ikabidi ukatokea mgogoro pale katika zile timu, kwa sababu baada ya Yanga B tukapandishwa kama katika timu ya A. Tulipandishwa watu wachache, watu wanne tu. Tulikuwa Kasim Manara, Tostao, Adolfu na mimi. Sasa pale kutoka mgogoro ile timu kufikia ile miaka ya 75 timu ile ilibomoka. Na kubomoka kulikuwa kuna chanzo cha Afrika Mashariki, mashindano yalifanyika Mombasa. Yale mashindano kufanyika kule, timu ya Ru Union ndio ilichukua kombe na sisi tulivyorudi tukakuta kuna mgogoro pale airport, watu wanagombea wachezaji. Kwa hivyo viongozi wetu sisi waliokuwa wametusajili walikuwa wao sasa wamekuja kutuchukua sisi, tukawaambia kwamba wale walidondoka madarakani, lakini tukawafuata, ndio wale ikasababisha ikaanzishwa timu inaitwa Pan Africa. Pan Africa ilikuwa imeanzishwa mwaka 76, lakini mgogoro ulitokea mwaka 75. Kuanzia hapo tukacheza Pan Africa kwa zaidi ya miaka 10. Na tushawahi kuchukua champion katika nchi hii. Lakini baada ya hapo tulivyokuwa huko mbele, timu ya Young Africa ikanifuata tena mwaka 86, nikarudi tena pale kusajili. Na Pan Africa kipindi hicho ilikuwa imesha drop, ilikuwa imeshuka daraja la Premier kwa daraja ya kwanza. Sasa kwa hivyo sisi wengine tukahama tukarudi Yanga, kurudi Yanga ndio sasa tukawa sasa wachezaji wa Yanga kuanzia 86 mpaka mwaka 93. Mimi 93 niliondoka nikaenda zangu Kenya. Kenya nikaenda kucheza timu ya FC Leopard ya Kenya. Kule nikacheza kwa muda wa miaka mitatu. 93 mpaka 96. 96 mimi mpira niliachia Kenya. Baada ya kuacha mpira Kenya ndio nikarudi Tanzania, nikaja kuchukua kozi ya awali, primary course. Hiyo ilikuwa instructor wetu alikuwa huyo Sunday Kayuni. Alafu na intermediate nilichukulia Tandika, primary ilikuwa pale Karume, na advanced course tulifanyia pale pale Karume, ilikuwa sehemu ya Ilala Boma pale. Alafu na baada ya hapo ndio tukaendelea kufanya kozi zingine za FIFA na CAF. Lakini katika mwaka 98 nilipata bahati kwamba timu ya Kajumulo walianzisha timu yao hapa. Sunday Kayuni akaniambia tuondoke twende timu ile, akawa kama kocha mkuu. Kipindi hicho mimi nilikuwa sio kocha wa makipa. Ukocha wa makipa umekuja miaka ya karibuni tu. Kipindi hicho mimi nilikuwa assistant coach kwa sababu hiyo 98 nilikuwa Sunday Kayuni, tukaanzisha Kajumulo, Kajumulo ikawa vizuri. Sunday Kayuni aliondoka akaenda zake Kenya, timu moja iko Mombasa. Lakini baada ya hapo mimi nikaendelea pale kukochi, wale wazungu wakaja pale wanashirikiana na Kajumulo, wakanipeleka Amerika kwenda kuongeza kozi. Nikapata kozi ya diploma kule, nilisoma kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya kutoka hapo wakanifanyia tena kuna kozi nyingine ya Brazil mwezi mmoja, alafu nikaenda Uingereza ya wiki 2, nikarudi hapa nyumbani hapa nchini Tanzania. Baada ya kuja hapa nchini Tanzania ndio sasa tukaendelea mambo ya kufundisha hizi timu kuanzia Pale nikakuta kuna migogoro katika Kajumulo. Mimi Kajumulo ikabidi nikatoka pale katika mwaka huo mwaka 99 nikaingia Mtibwa. Na huo Mtibwa nilifanikiwa, tulikuwa na kocha mmoja tu Simkoko. Ndio maana Mtibwa watu wanasikia alichukua ubingwa lakini makocha yake hawajui. Tulikuwa mimi na Simkoko, mimi pale nilikuwa kama assistant coach. Simkoko sasa hivi ndio meneja wa uwanja wa Morogoro. Kwa hivyo pale 99 na mwaka 2000 ilikuwa tuko pale Mtibwa na Mtibwa ilichukua ubingwa, na kutoka hapo nikatoka tena nikarudi tena hapa Kariakoo Lindi ikanichukua. Tukaendelea na Kariakoo Lindi. Kwa hivyo tukafanya kazi kule kwa muda wa miaka ile yote tunafanya kazi kule katika Kariakoo. Kurudi ndio tukapata tena kazi sehemu zingine, hata Azam pale nikafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, halafu baadaye tena ikaendelea katika timu tofauti tofauti mpaka Coast nayo ikanichukua, nikawa niko Coast, lakini kipindi hicho watu wanaona Yanga, lakini kutoka Coast ya Tanga ndio nikajiunga Yanga, lakini sasa ikaja katika mifumo ya coaching ya magokipa. Lakini ukipa vile vile sikuanzia tu kama hivi kwa sababu nilikuwa kipa wa zamani ndio wakanichukua katika ukipa. Hapana. Walianza kunichukua timu ya vijana ya national team ya Tanzania. Nikawa na kochi Bushiri, alikuwa kocha wa timu ile msaidizi, yuko chini na Maximo. Alipata matatizo kule Sudani. Baada ya kupata matatizo Sudani, timu yake ilikuwa inajiangusha angusha, timu ilifungiwa na yeye akafungiwa. Ndio akaniteua kutoka pale timu ya vijana ya under 17 mpaka under 20, nikaja timu ya wakubwa. Maximo nafanya naye kazi zaidi ya miaka 4, na nikafanya kazi na Jan Poulsen miaka 3, nikafanya kazi na Kim Poulsen miaka 3. Kwa hivyo national team nimekaa miaka 10. Nashukuru katika miaka 10 hiyo tulipata bahati tu tukaifunga Morocco goli 3 pale uwanja wa Taifa. Na tulicheza mechi nyingi nyingi tu za kitaifa. Lakini baada kutoka pale sasa ndio tukawa tumerudi sasa, ndio sasa nikaanza kutoka national team. Alipokuja president wa TFF huyu Malinzi, yeye alivunja benchi lote la ufundi. Kuvunja na sisi tukatoka, ndio nikaanza tena kurudi katika hizi timu, ndio mpaka sasa hivi niko hapa Yanga Afrika. Na ukiangalia utakuja kukuta kwamba walipokuwa tu wamevunja ile katika mpango wao national team, lakini ule kocha yule wa national team sasa hivi ameitwa tena, yuko ndo mshauri wa ufundi katika timu zote za vijana mpaka na timu kubwa. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona kwamba kocha yule kwa anastahili ndio apewe timu kubwa, asiwe tu mshauri wa timu zote zile. Kwa sababu yule Kim Poulsen ana historia ndefu sana, kafundisha mpaka Barcelona kwa sababu aliwahi kucheza mpira kulipwa Ulaya. Kwa hivyo naona kama tunafanya makosa, kwa sababu kwa nini mtu kama yule tunaye mtaalamu afu apewe national team? Kwa hivyo katika historia yangu labda itakuongelea mpira ni hicho, nilianzia timu ya watoto mpaka timu ya wakubwa, timu zikavurugika, baadaye wakajenga tena timu zingine, tukaendelea mpaka sasa hivi ndio niko kocha wa timu ya Yanga, na nashukuru kila timu nilikuwa nazoenda nilikuwa napata mafanikio. Kwa hivyo hata Coast wakati mimi nilikuwa niko kule Tanga, tushai kutoka draw na Yanga hapa Taifa 1-1. Kwa hivyo nalinga kwamba kila timu nikenda naonesha uwezo mkubwa. Mimi naamini kabisa kwa mfumo huu timu yoyote inapokuwa ikinichukua, waga sipendagi mapenzi ya kitoto. Wanaangalia sana familia yangu itaishi vipi, na naangalia sana maisha yangu ya mbele. Yale wanafanyaga kama wengine sio hawa sio makocha wengine kwamba eti yeye alikuwa sio timu ya Yanga au alikuwa Simba. Akifundisha timu nyingine ya timu akaenda kucheza nayo eti anaiachia. Mimi urafiki na mimi siupendi. Kwa sababu wakati timu ikinifuata ikinichukua alafu huyu huku nimwachie, watoto wangu watakufa na njaa, nani atanielea watoto wangu? Mimi sitakuacha historia ya jina hapa. Nataka niache historia ya kulea watoto. Kwa hivyo kwa msingi labda ndugu mtangazaji, nataka kuongelea tu kwamba mpira wa Tanzania ndio kwa hivyo, na mimi historia yangu labda kwa kifupi ni hiyo. Kwa hivyo labda nataka kujua tu kingine unataka kuniuliza, basi nitakujibu. Asante sana kwa hilo. National team ya Tanzania imecheza kwa muda miaka 10. National team ya Tanzania nashukuru nimefundisha miaka 10 na national team nimecheza miaka 10 vile vile. Na kipindi hicho katika miaka 10, miaka 3 nilikuwa sidaki mimi. Alikuwa anadaka kuna kipa mmoja tu Asmani Mambo sasa alikuwa kipa wa Simba, na Omari Maazi alikuwa kipa wa Simba vile vile. Hao alikuwa yale majitu mimi nilikuwa naitaka kama majini, kwa sababu nilikuwa siwezi kuyanyang'anya namba kipindi kile. Yalikuwa na uwezo mkubwa sana. Moja ya hiyo Mambo sasa aliwahi kuifikisha Simba katika nusu finali 74, na Mahazi aliwahi kuchaguliwa katika kombaini ya Afrika. Ndugu mtangazaji, hebu fikiria kitu kama hicho. Kipa anacheza kombaini ya Afrika kutoka Tanzania. Walienda yeye na Marudi Dilunga. Dilunga alikuwa ndo namba 10 pale mbele. Kwa hivyo mimi kipindi nachaguliwa nilianza kujiunga ile timu katika mwaka huo wa 76, kipindi mimi nakuwa kipa namba 1 wa Pan Afrika 76.
Wakati mimi kipindi hicho ndio nakuwa kipa namba 1 hapa Afrika, kwa sababu Yanga iligawanyika 75, 76 mimi nikawa kipa namba 1 katika Yanga. Pale nikateuliwa mwaka huo 76 wa 77 nilikuwa mimi sio kipa namba 1 mpaka 78. Sasa kipindi 79 mashindano ya kuqualify ndio sasa wakanamlekesha mambo sasa Maazi wananipa na mimi. Huku nishakomaa katika ligi. Nilikuwa nishakomaa katika ligi. Kwa hivyo kitendo cha kukomaa katika ligi ile sasa iko na mimi imenisaidia mashindano yale kwa katika kundi letu mpaka tunataka qualify labda katika ile national team. Tulikuwa na kundi la Kenya Harambee Star, tulikuwa na kundi la hiyo timu ya Zambia, alafu tulikuwa na kundi la Mauritius na Madagascar. Kwa hivyo utajua kukuta kwamba kilichosababisha mpaka mechi ziwe tough sana zile za mwisho kwamba sisi Kenya tufunga kwa 3-1, Kenya tukampiga 5 hapa uwanja wa Taifa. Alafu tucheze na wale Mauritius. Mauritius kwao kule tutoka nao draw, lakini hapa tukapiga goli 4-0. Walikuja wale Madagascar kule kwao kule watufunga 2-1, lakini hapa tukaja tukapiga 4 vile vile. Zambia tunafunga hapa 1-0, lakini kule kwao kule Zambia tukatoka nao draw 1-1. Ile ikatusaidia sisi kuqualify kwenda ile chance ya kwenda nje. Kwa hivyo national team ilianzia 76 nadhani unaongea mpaka 86 ikawa ile miaka 10. Kwa hivyo ilinisaidia kupata kiwango kizuri na kuwakilisha katika taifa langu la Tanzania. Kitendo kile cha rais wa Zambia alikuwa na vitambaa vyeupe viwili kashika mkono wa kulia na kushoto, anaingia uwanjani, uwanja mzima ulilipuka, wewe unakuwa makelele na shangwe, tukajua kabisa leo pana shughuli hapa. Na kweli hata kimpira Zambia walikuwa wako juu, unaona, kuliko sisi. Lakini basi tulituma kadiri ya uwezo wetu mpaka tushapoteza 1-0. Nikamwomba kakangu anisaidie labda achukue nafasi ya pili kipindi cha pili, akasema hapana, maliza mwenyewe. Hata mimi nilikuwa nishakata tamaa, nikajua labda sijui kama naweza kuzuia kwa sababu wanakuja sana. Walikuwa na wachezaji wao wingi namba 7 anaitwa Pele Kaimana, alafu center forward wao anaitwa Godfrey Chitalu. Wao walikuwa wanamuita Yuka. Yuka maana yake ni betri ile la tractor. Betri tractor ilikuwa moja kubwa sana. Alafu kuna Peter Kaumba, unaona, na Pele Kaimana na wenzie na Alex Chola. Ule mstari ulikuwa kwa kweli si mchezo. Ulikuwa moto wa kuotea mbali. Lakini bahati nzuri walitusaidia kwa kupunguza kasi ile. Baada ya kucheza dakika 15 kasi yao ilipungua. Sasa ile pale ikasaidia sisi tukaweza kuequalize kama nilivyosema mwanzo, alifunga Peter Tino, tukapambana tukaweka ukuta mkubwa, basi tukatoka draw 1-1, sisi tukaingia kwenye kundi. Wa Zambia wakaweka jina langu katika chama cha mpira katika nchi yao, kwa sababu wanasema ndio kipa pekee katika uwanja ule aliwahi kuigomea Zambia isifungwe. Ule wenyewe walikuwa wanaita pale ule uwanja ule ni kaburi. Kwa hivyo ndio maana wakasema daga ama sho ndola, ilikuwa kwamba timu yote ilikuwa inakuja pale, hata Kiarabu ilikuwa inafungwa. Sasa wakashangaa kwa nini mimi ni wakati niko pale tu kama goalkeeper nilikataza michomo mingi tu isiingie. Ndio maana wakaweka ule mtaa Zambia, mtu yote afungue katika mambo ya internet haya, afungue hizi kompyuta hizi, afungue tu, afungue Federation of Zambia. Hata cha kwanza kinatokea Pondamali Street. Mimi mwenyewe hapa hapa Magomeni nilikwenda nikafungua katika internet na rafiki yangu mmoja anaitwa Chata Michael. Tumefungua pale ikatokea Pondamali Street, maandishi makubwa. Nikasema da, hii heshima kubwa sana katika maisha yangu mimi. Kwa sababu hapa Tanzania mimi hata Tandale sina hata mtaa. Lakini kule angalia nchi ya watu wameweka katika chama cha mpira cha nchi yao. Kama unavyoona pale TFF. Sasa pale ukifungua utakuta inatokea Shauri Moyo. Ndio lazima ndio ipate TFF. Sasa kule lazima ufungue unakuta Pondamali Street. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa mapenzi ya Mungu kwa kukaa kwa wenyewe na kunifikiria jina langu uliweka pale. Kwangu nimeona mafanikio mema katika nchi za watu kama zile kunikumbuka mtu kama mimi. Hiyo ule mashindano tulicheza mwaka 79. Ule mtaa uliweka kuanzia 81. Kwa sababu baada ya kwenda kule Lagos mwaka 80, 81 ndio akaweka ule mtaa mpaka leo. Kwa upande wangu kama Mtanzania nilikuwa nimeona ile jambo lilikuwa zuri sana lile, kwa sababu moja, yule alienda mpaka mbuga za wanyama akaposti ndani ya mitandao. Unaona, kwa hivyo Uingereza wanajua kwamba Victor Wanyama yuko Tanzania na alienda mpaka mbuga za wanyama. Na isitoshe akapewa kama mgeni mwalikwa katika mashindano ya ndondo. Unaona, faru jeuri walikuwa wanacheza na ile faru dume. Kwa hivyo mchezo huo ulikuwa umechezwa hapa katika kiwanja chetu cha Ubungo pale. Katika uwanja pembeni ya Urafiki pale unaitwa Kinesi ule uwanja. Kwa hivyo yule mchezaji akapiga na picha, akashika lile bango, na nadhani na viongozi wengine walishiriki pale. Ile ilikuwa mimi nimeona jambo zuri. Kwa sababu gani? Tanzania ilikuwa inataka sasa hivi tujitangaze zaidi. Kwa Victor Wanyama kuja kupiga picha Hapa Tanzania kupewa mtaa na kupiga picha za mbuga za wanyama kupeleka Uingereza. Uingereza wangetujua zaidi. Na wangejua kwa sababu gani? Tunategemea wachezaji kama wale wa kigeni ndio itangaze nchi yetu. Kwa sababu Beckham ameshaikuja hapa. Lakini alienda Ngorongoro mbuga za wanyama. Hakutoa hata kwenye mtandao mmoja. Je, nani ataijua Tanzania? Kwa hivyo kwa yule mimi niliona alifanya jambo moja zuri, hakulinga na alipokea mwito na kubali. Lakini nashangaa kusema eti kwamba wametoa si hicho kibao, yeye wamemuondoa. Mimi naona kabisa kwamba pale nini sisi ndio tumrudisha nyuma, kwa sababu yule vile pale yuko kama vile balozi anatuwakilisha sisi kututangaza katika mataifa mengine. Sasa mimi mbona mpaka leo kibao changu hakijaondolewa? Kwani mimi naisaidia nini Zambia? Mimi nani katika nchi ya Zambia? Lakini kwa hapa Victor Wanyama anaitangaza Tanzania kwenye mbuga za wanyama mpaka pale Uingereza unajua Tanzania ni kitu gani. Hatuna mchezaji sisi Mtanzania anacheza Uingereza. Kwa hivyo kwa kwetu sisi ndo chachu au ndo moja ya msukumo wa nchi yetu kuijua. Lakini cha ajabu mimi niliposikia hivyo basi nikanyamaza, nikaona da, hatujui tunatoka wapi wala tunakwenda wapi. Kwa hivyo kwangu mimi nimeshangaa hiyo.